Rais anapokelewa na mzee Ruben Silai ambaye mke wake Mary Nekesa ako na duka na kwa miaka 2 hajakuwa na stima akioperate katika hii duka.
Ya biashara yangu nimejaribu kwa miaka 2, nimejaribu kuuzauza kidogo na nimekuwa na ugumu kiasi kwa sababu sikuwa na stima.
Ndio.
Hata wakati mwingine inabidi niuzie huko nje kidogo kwa ajili ya masato, wateja wanaweza funga kwa ajili ya giza, wananiamsha. Lakini nimefurahi Mheshimiwa, hii stima imenifanyia yale makubwa sijaona, kwa sababu sasa hata stock yangu nafurahi mwangaza ile nimeona siku ya leo, kwa sababu stima imekuwa ndoto kwetu na biashara yangu itaimarika, hata itakuwa ni makubwa sana, hata licha kidogo, lakini naishi hapa,
Yes. Correct. So unaishi hapa? So jioni unaweza kuendelea na biashara? Sawa, kwa sababu kuna stima.
naendelea na biashara, kuna stima na hata itanisaidia hata kuniboost kidogo kwa school fees ya watoto yangu. Tena inauza kidogo, inanisaidia vyakula kununua.
Correct.
So stima ikiwa hivi rahisi, ni shukrani kubwa sana. Na
Nikuulize, hii stock yako ni kama ya pesa ngapi?
hii ni kama almost 20 ingawa nimeuza hapo, nimeuza,
So imekuja chini kidogo.
imekuja chini ya kwa stock, yani school fees imelemea, siwezi weka ile kubwa.
20,000 ndio unaweka kwa stock. Na rent ya hii premises yako ni kama pesa ngapi?
Ni nilikuwa nalipa per month 3000.
3,000 per month.
Yeah.
Okay. Na hapa ndio unaishi?
Yeah, huko nyuma, huko juu.
Unaishi hapa nyumba? Au uko nyumbani eh? Okay.
Alafu pia tena hii stima itanisaidia, nina borehole ya maji nimechimba hapo nyuma, na mara nyingi huwa naumia kufuruta na kamba, yaani unaona hii mwili kufuruta sana hata inaniletea udhaifu ya kifua.
Oh, kuruta na kamba. Yes.
So stima vile imekuja, at least nikipata hiyo moto na connect stima, naona mambo itakuwa sawa kabisa.
Basi mambo yako itakuwa sawa. Very good, very good. Okay, Mama Nekesa, nimeshukuru sana na nimefurahi sana kufika hapa sasa hapa katika kijiji yenu.
Ya mheshimiwa. Ya.
Tumesema watu kama 100 hivi wa kijiji hii.
Ya.
Tumetoa pesa ya serikali milioni karibu 10 kusambaza hiyo stima kwa kila boma, na katika Bungoma County
Songa tena nipigie simu.
Ya.
tunataka kusambaza kwa manyumba kama 26,000.
Sawa.
Kila boma ipate stima, ndio wafanye vile unafanya.
Hiyo ni nzuri.
Wale wa kufanya biashara waendeshe biashara, mtumie kuhakikisha kwamba mnapata maji, mtumie kuhakikisha kwamba mataa iko nyumbani na mnaweza kutumia kwa biashara zingine.
Hiyo ni vyema.
Si namna hiyo?
Ndio rahisi.
Na hiyo ndio kazi tunafanya Kenya mzima, kwa sababu tumeamua ya kwamba tuondoe giza, tuweke mwangaza.
Ni vizuri. Enyewe. Tuweke mwangaza.
Ndio shetani ahame.
Ame kabisa.
Unajua mali
Hali kuna kisa, kuna shida. Kuna pale kuna kisa, kuna shida.
shetani anapenda kuhangaika
Anapenda kwa giza sana.
Haya, tumeshukuru sana. Okay.
Pia mimi ndio mzee wa boma hii, Ruben Sirai.
Very good.
So ni ndoto come true.
Yes.
Msichana wangu kuna mmoja aliota miezi 2 iliyopita amesalimia na rais wa Kenya. Hata ako hapo nje.
Is it? Ako wapi? Wapi huyo msichana?
Hata aliposhuhudia hata ameota, tukamwambia kwa rais, wewe unaotanga vitu gani? Rais unawezaje kuota umemsalimia?
Huyu. Habari yako? Ati?
Sema mbona
Niliona nimesalimia rais. Lakini leo ndoto yangu imetimia. Niliota leo, niliota nimesalimia rais, na leo ndoto yangu imetimia. Nashukuru Mungu, nashukuru zaidi.
Haya, asante sana.
Kwa hiyo wako wawili wako hawana kazi.
So nipange kitu.
Pange kitu.
Sasa Lusaka, utanichukulia majina yao alafu nitapangana na wao.
Okay.
Alafu wapi, wacha nisaidie mama. Mama iko hapa.
Nipatie majina.
Haya, kuja basi tufanye pamoja.
Okay.
Ya katikati hii. Hii.
Okay.
Very good.
Ah, la, la, la.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Oh, sawa.
Asante sana.
Tumeshukuru sana rais.
Okay, mama.
Tumeshukuru sana.
Tayari Mheshimiwa Rais amekwisha kutumia stima ya duka la mama yetu Mama Mary Nekesa.